Moja kwa moja kutoka Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Hii ni Focus News. Rais Samia asema ni marufuku kwa wafanyabiashara kutoka nje ya nchi kununua mazao moja kwa moja kwa wakulima, asisitiza kauli yake aliyoitoa Mwanza hivi karibuni. Ukraini yamkamata mwanamke aliyefanya njama za kutaka kumua Rais Volodymyr Zelensky. Na katika michezo, mshambuliaji wa Brazil Neymar aitikisa Paris Saint-Germain, ataka kurejea Barcelona. Namni yangu matumaini, hujambo mpenzi mtazamaji popote pale ulipo ulimwenguni, na karibu sasa katika habari za wakati huu kutoka hapa Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba, moja kwa moja kutoka Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Twende pamoja mtazamaji hadi tamati ya habari hizi. Ni kukumbushe tu mtazamaji kusubscribe katika chaneli yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Like, bonyeza alama ya kengele na kisha andika ujumbe kulingana na habari tulizokuwa nazo hii leo katika sehemu ya ujumbe, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari kemkem kutoka hapa Focus News. Na tuanzie dira yetu ya habari za wakati huu kwa kuanzia kule jijini Mbeya ambapo tunafahamishwa ya kwamba Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Jumanne hii amesisitiza kauli yake aliyotoa mkoani Mwanza hivi karibuni kuwa ni marufuku kwa wakulima wenyewe kuuza mazao yao kwa wafanyabiashara wa nje wanaokuja moja kwa moja hadi kwa wakulima kununua mazao hayo. Rais Samia ametoa kauli hiyo wakati akihutubia katika kilele cha maadhimisho ya siku ya wakulima 8 8 yaliyofanyika kitaifa jijini Mbeya na kuhudhuriwa na wakulima pamoja na taasisi mbalimbali zikiwemo za kifedha. Amesema kuwa kumekuwepo na mtindo wa wafanyabiashara kutoka nje ya nchi kuingia nchini Tanzania na kwenda kununua mazao moja kwa moja kwa wakulima na hivyo kukosesha serikali mapato na takwimu sahihi za mazao yanayouzwa nje.
Watu wa nje wanaotaka kununua wanunue kwetu serikalini badala ya kwenda kununua kwa mkulima. Wanunue NFRA, wapate fedha zizunguke, waende wakanunue mazao mengine. Kwa hiyo hiyo ndio kauli niliyoitoa kule Mwanza kwamba sasa hivi wakulima wenyewe hamna ruhusa kuuza mazao nje kwa mtindo huo, kwamba magari yanakwenda kule wanauza na mazao yanaondoka bila kuwa na mfumo wowote wa kiserikali.
Akifafanua zaidi, Rais Samia ameongeza kusema kuwa serikali haijafunga mipaka kuuza mazao nje ya nchi na kuongeza kuwa
Ndugu wananchi, naomba sasa kidogo nifafanue kuhusu suala la uuzaji wa mazao nje ya nchi. Serikali haijafunga mipaka kuuza mazao nje ya nchi, bali tunataka tuwe na mfumo rasmi wa ununuzi, uuzaji na usafirishaji wa mazao yetu. Utaratibu huo utaiwezesha serikali kufahamu kiasi cha mazao kinachouzwa nje na fedha inayopatikana ili kudhibiti wafanyabiashara wasio waaminifu. Nataka Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na TAMISEMI, TRA na Uhamiaji muweke mfumo wa pamoja kusimamia biashara mazao nje ya nchi ili wakulima wetu wanufaike na kilimo wanachofanya. Uzoefu uliopo sasa ni kwamba magari yanatoka tu nchi jirani yanaingia moja kwa moja kwenye mikoa yetu, moja kwa moja kwenye wilaya zetu, hayaulizwi. Yanakwenda mpaka kwa wakulima kununua mazao kwa wakulima, na pale wanakwenda kulipa fedha zetu za ndani. Sasa tukiweka mfumo mzuri wa ununuaji, tukikontrol magari yale kwenda moja kwa moja kwa mkulima, tutakuwa tunajua tunauzaje na tunalipwaje.
Naam, ni Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan hapo akizungumza katika kilele cha maadhimisho ya siku ya wakulima 8 8 jijini Mbeya. Tukitoka jijini Mbeya moja kwa moja sasa tuelekee hadi huko kanda ya Ziwa Victoria, hususan jijini Mwanza ambapo tunafahamishwa kwamba zaidi ya walimu wakuu 60 kutoka skuli za maandalizi msingi na sekondari za wilaya ya Magharibi A na B mkoani Mjini Magharibi wameanza ziara ya siku 5 ya kutembelea baadhi ya taasisi za elimu, miradi mikubwa ya kimkakati na vivutio vya utalii vilivyopo mkoani Mwanza. Akiwa jijini Mwanza, mwandishi wetu Mabere Makubi anayo maelezo kamili kuhusiana na taarifa hiyo.
Mratibu wa safari hiyo Hamisi Salum Hamisi, ambaye ni mkuu wa skuli ya sekondari Regeza Mwendo, amesema lengo ni kujifunza mambo mazuri ya sekta ya elimu, kubadilishana uzoefu katika kazi zao za uongozi na kutangaza fursa za vivutio vya utalii kupitia filamu ya The Royal Tour.
Mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameanzisha Royal Tour kama tunavyojua mambo ya utalii na nini, kuimarisha mambo ya utalii. Kwa hivyo na sisi nadhani tukaja huku tukaona zile sehemu za wenye mvutio, basi tumemuunga mkono Mama Samia. Lakini na jengine vile vile ni fursa kwa wakuu wa shule na walimu wakuu kuitambua kijiografia Tanzania kivitendo. Mbali kwa tumesoma tunasikia tu, lakini tukija tunaiona hali halisia. Tukaambiwa lile nini Bismarck Rock ile pale, sasa tunaiona kwenye television na kwenye magazeti, lakini sasa tunaiona kiuhalisia sasa ilivyo.
Mkuu wa msafara huo Mwanamzaka Mwazini Bakari akizungumza baada ya ujumbe huo kutembelea skuli za msingi za Buhongwa A na B pamoja na Butimba A na B, amepongeza utaratibu unaofanywa na walimu wanaofundisha watoto wenye mahitaji maalum kuendelea kuwafuatilia majumbani mwao.
Tumeona wenzetu wana ufuatiliaji wa karibu zaidi, maana alisema pale wale wanafunzi wenye mahitaji maalum wanawafuata mpaka majumbani mwao. Sisi kwa kweli tunawafuata pale pale skuli tu, lakini na mimi hili nimelichukua na pia nitaenda kulifanyia kazi, kwa sababu hata na mimi skulini kwangu nao wanafunzi wenye ulemavu wa akili, kwa vile si wengi sana. Kwa hiyo na mimi nimejifunza na nitapata fursa ya kuwafuata mpaka majumbani kwao ili na mimi niongeze ufaulu zaidi.
Mwenyekiti wa Chama cha Walimu Tanzania CWT wilaya ya Nyamagana Ashori Madu amesema katika ziara hiyo walimu hao watatembelea maeneo mbalimbali ya kihistoria yakiwemo makaburi ya watu waliopoteza maisha katika ajali ya meli ya MV Bukoba iliyotokea Mei 21 mwaka 1996.
Ni lazima waone meli ya MV Bukoba mwaka 1996 ilizama hapa Ziwa Victoria na wenzetu wakatoka, mamia ya Watanzania wakapotea. Kwa hiyo tuliwazika pale maeneo ya Igoma, maeneo yale ya makumbusho tutawapeleka pia wakajionee. Na baada ya hapo twende Bujora wakajifunze, lakini pia wakarefresh mind kupitia ngoma za Kisukuma pale Bujora.
Mwalimu mkuu wa skuli ya msingi Buhongwa B Donald Chakachaka amesema skuli hiyo yenye wanafunzi 3287 inakabiliwa na tatizo la uhaba wa vyumba vya madarasa kutokana na vilivyopo idadi yake kuwa ni 12 tu.
Kwa idadi hiyo bado ni changamoto kukidhi mahitaji ya watoto hao. Changamoto ya kwanza ni idadi kubwa ya wanafunzi ambayo inatupelekea sisi sasa kuanzisha usomaji wa kupokezana. Madarasa 4 yanasoma asubuhi na madarasa 3 yanasoma wakati wa jioni. Changamoto ambayo tunakumbana nayo, watoto wanaosoma mchana hawapati dozi inavyotakiwa.
Afisa elimu taaluma skuli za msingi halmashauri ya jiji la Mwanza Msingo Maisa amesema kutokana na msongamano mkubwa wa wanafunzi madarasani, serikali imeamua kujenga shule mpya nyingine 6, huku shule mbili kati ya hizo zikijengwa kupitia mradi wa EP4R na tayari zimekamilika.
Na ndio maana mama yetu Rais amekuja na huu mkakati wa kuhakikisha kwamba majengo yanaongezeka. Msongamano huu unapelekea ugumu katika namna ya kuweza kuwasilisha yale masomo, kufundisha kwa urahisi, lakini walimu wanajitahidi. Buhongwa shule ya msingi tuna wanafunzi, tuna Buhongwa A na Buhongwa B, zote zina zaidi ya wanafunzi 3000, lakini bado majengo yanaongezwa, na mpaka sasa hivi shule mpya mojawapo iliyojengwa imejengwa uelekeo huo ili kupunguza huu msongamano wa wanafunzi darasani. Tuko kwenye mchakato wa kujenga shule tatu mpya kwa kupitia mradi wa mapato ya ndani kwa idhini ya mama. Hivyo basi tutakuwa na shule mpya 6.
Asante sana Makubi. Nam ni mwandishi wetu wa habari Mabere Makubi akiwa jijini Mwanza. Habari kuu wakati huu. Rais Samia asema ni marufuku kwa wafanyabiashara kutoka nje ya nchi kununua mazao moja kwa moja kwa wakulima. Asisitiza kauli yake aliyoitoa Mwanza hivi karibuni. Ukraine yamkamata mwanamke aliyefanya njama za kutaka kumua Rais Volodymyr Zelensky.
Na katika michezo, mshambuliaji wa Brazil Neymar aitikisa Paris Saint-Germain, ataka kurejea Barcelona. Na mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, hii ni Focus News. Hewani kipindi ni habari za wakati huu, ukiwa nami Deo Kaji Makomba, moja kwa moja kutoka Dodoma, makao makuu ya Tanzania. Ni kukumbushe tu mtazamaji kusubscribe katika chaneli yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, like, bonyeza alama ya kengele, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari kemkem kutoka hapa Focus News. Bila kusahau kuandika ujumbe ama komenti yako katika sehemu ya ujumbe kulingana na habari tulizonazo hii leo. Dira yetu ya habari za wakati huu hivi sasa inaangazia habari za kimataifa ambazo ni kwa mujibu wa shirika la utangazaji la DW na VOA. Tukianzia huko nchini Ukraine, tunafahamishwa ya kwamba vyombo vya usalama vya nchi hiyo vimemkamata mwanamke anayeshukiwa kujaribu kukusanya na kutoa taarifa kuhusu njama ya Urusi ya kumua Rais Volodymyr Zelensky. Mshukiwa huyo anadaiwa kujaribu kujua kuhusu safari ya Zelensky kabla ya ziara yake katika jimbo la kusini la Mykolaiv ambalo lilikuwa na mafuriko baada ya bwawa hilo kupasuka mnamo mwezi Juni mwaka huu. Ukraine imewashutumu mara kwa mara wakazi wanaounga mkono Urusi kwa kuvujisha habari ili kusaidia jeshi la Urusi. Katika kutangaza shughuli za mkutano wa baraza la mawaziri kwenye mtandao wa kijamii Jumatano, Zelensky aliandika kwamba amepokea ripoti kutoka kwa mkuu wa huduma ya usalama ya Ukraine SBU kuhusu kupambana na wasaliti nchini Ukraine. Upande wa Urusi haujazungumza lolote kuhusu kukamatwa kwa mtu huyo. SBU ilisema katika taarifa yake kwamba mshukiwa huyo alikamatwa papo hapo wakati akijaribu kuwasilisha habari kwa Urusi. Kabla ya ziara ya Zelensky walikuwa wakijaribu kukusanya taarifa katika jimbo la Mykolaiv. Tukitoka nchini Ukraine moja kwa moja sasa tuelekee hadi huko nchini Ethiopia ambapo tunafahamishwa kwamba wakazi katika miji miwili mikubwa katika eneo la Amhara nchini humo, mji mkuu wa jimbo la Bahir Dar na Gondar wa kihistoria, wameliambia shirika la utangazaji la Uingereza BBC ya kwamba mapigano makali kati ya wanamgambo wa eneo hilo na wanajeshi wa serikali yameendelea Jumanne hii, huku ghasia zikionyesha hakuna dalili ya kupungua. Kulingana na wakazi hao, utumiaji wa silaha nzito nzito umeibua wasiwasi juu ya usalama wa raia. Kituo cha redio kinachomilikiwa na serikali huko Bahir Dar kimesimamisha utangazaji, wakazi walisema. Mapigano pia yameendelea huko Debre Birhan, kilomita 130 kaskazini mwa mji mkuu wa nchi hiyo Addis Ababa, ambapo wakazi waliripoti kuona ndege zisizo na rubani zikipaa angani. Dira yetu ya habari za wakati huu hivi sasa inaelekea huko nchini Geneva ambapo tunafahamishwa ya kwamba shirika la afya duniani WHO limetoa tahadhari nyingine juu ya dawa ya kikohozi inayotengenezwa nchini India. Shirika hilo limetabanaisha ya kwamba mchanganyiko wa dawa hiyo ya kunywa unaweza kusababisha madhara na hata kupelekea kifo. Hii ni mara ya tano mnamo muda wa miezi 10 shirika hilo linatahadharisha juu ya hatari ya dawa hiyo kutoka nchini India. Kwa mujibu wa WHO, dawa hiyo imebainika kuwa na sumu. Shirika hilo limesema kuwa kiwango duni cha dawa hiyo inayoitwa Cold Out ni hatari hasa kwa watoto. Akizungumza kuhusiana na tahadhari ya WHO, makamu wa rais wa kampuni inayotengeneza dawa hiyo amesema kampuni yake ilitoa tenda kwa kampuni nyingine na kwamba kampuni yake haijathibitisha kuonekana sumu katika dawa husika baada ya kufanya uchunguzi. Na mtazamaji, na sasa umewadia ule wakati wa michezo. Tukianzia huko barani Ulaya, tunafahamishwa ya kwamba mshambuliaji wa Brazil Neymar ameiambia klabu yake ya Paris Saint-Germain kwamba anataka kuondoka katika klabu hiyo msimu huu wa joto, huku ndoto za mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 31 ni kurejea Barcelona kulingana na vyombo vya habari vya nchini Hispania.
Wakati hayo yakichomoza, klabu ya soka ya Chelsea nchini England inaripotiwa kuwa katika mazungumzo na wawakilishi wa Neymar kuhusu uwezekano wa kuhamia Stamford Bridge. Kwingineko barani Ulaya, tunafahamishwa kwamba mshambuliaji wa timu ya taifa ya Uingereza Lauren James ameomba radhi kwa kadi nyekundu aliyopewa wakati wa ushindi wa hatua ya 16 bora wa kombe la dunia la wanawake dhidi ya Nigeria, na anasema amejifunza kutokana na uzoefu huo. Alitolewa nje kwa kadi nyekundu kufuatia ukaguzi wa VAR kwa kumkanyaga Michelle Alozie katika sare ambayo England ilishinda kwa mikwaju ya penalty. James atasimamishwa kwa mechi ya Jumamosi ya robo finali dhidi ya Colombia. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 alikuwa mmoja wa nyota wa mechi za kundi la England akiwa na mabao 3 na assist 3. FIFA inaweza kurefusha marufuku yake hadi zaidi ya mchezo mmoja ambayo inaweza kumfanya akose mechi iliyosalia ya michuano hata kama England itafuzu. Mtazamaji, na kufikia hapo ndo tumefikia mwisho habari za wakati huu kutoka Focus News. Kwa wewe mtazamaji ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusii tu ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, like, bonyeza alama ya kengele, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele kutoka hapa Focus News. Bila kusahau kuandika ujumbe ama comment yako katika sehemu ya ujumbe kulingana na habari tulizonazo hii leo. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea habari za wakati huu kutoka hapa Dodoma, makao makuu ya Tanzania, jina langu ni Deo Kaji Makomba. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Hii ni Focus News.